Aki uko na kanyumba kazuri.
Thank you. Aki najua venye unapenda chai. Hebu kwanza kunywa before we take lunch.
Hata wachana na chai.
Aha.
Mi hujui venye nimefurahi.
Kwa nini?
Aki venye ulini invite ukaniambia nikuje for introduction. Hey! Nakwambia hakuna mama amefurahi kama mimi.
Mom, nakwambianga ukuwe patient.
Wacha kuwa patient, mami.
Mm?
Unajua nini? Unajua kuna mahali wasichana wanafikanga unashindwa mtoto wako ako sawa ama hayuko sawa. Unaona wale wasichana wengine wamesha, at least unaona na watoto, unaona wameshaolewa. Sasa mimi nilikuwa nashindwa kweli nilikosea wapi?
Acha nikwambie, unajua badala ya nikuletee number 1, number 2, number 3 mpaka unashindwa ai ni mbaya.
Enyewe si hapo si vizuri.
Alafu it is so hard to get someone you can call a husband ama your man.
Really?
Hey, aki mam, unajua siku hizi si kaa kitambo.
Na huku si ni Nairobi ni nini?
Hey, huko hata ndo kubaya. Acha nikwambie streets, hey, ni kuchafu. We,
Lakini nakwambia wacha ni
karibu. Kakwaje?
mimi nasikia vizuri. Mi hata wachana na mambo ya chai ni kazuri lakini hakuna kinanifurahisha. I can't even wait nimuone.
Yeah. Oh my God, hata me I can't wait for you.
Sasa unasikiaje?
Nasikia poa, but then he makes me happy.
Okay.
Alafu the best thing about him, he provides.
Aki, I'm happy for you, mama.
He provides.
I am happy for you.
You know, ushindi ukimwambia sijui fanya fanya fanya.
Kwani Aki, I'm so happy for you. Kwani anafanya kampuni gani?
He's an accountant.
Wow.
Yeah.
Aki Mungu si hey Mungu, si unanipenda. Aki Stella, I'm so happy for you. As a mother. Hey, huku ndakuwa nakanyaga hivi. Watajua wajui. Sasa tukienda chama, hakuna mtu atakuwa ananisimamisha. Ni mimi huko, Mama Stella.
Lakini mom, usimwambie story ya nini ya ku, wedding. Wacha tusimharakishe pia. Mtu atakanga apelekwe na pesa yake.
Hapana, si akishakuja si nitamwangalia nione venye anakaa. And then I will know how to proceed. Me imagine kai. Aki Mungu asanti. Kuna peshwa.
Acha niye huyo.
Amka, amka ukafungue.
Hi baby.
How are you?
How are you? Oh, karibu, karibu. Come in, come in, come in, come in. Meet Kinyash. Karibu. Umetulia aje na venye ulikuwa na story?
Imagine ni kufurahi tu. Lazima nitulie.
But uko poa? I'm so glad you guys have met. Wacheni ni waserve at least, yeah, tuko ready to eat.
Sawa, sawa, sawa.
Please joinini.
Nini Kinyash unafanya huku?
Hapana, wewe ni nini unafanya huku?
Wewe ndio nimekuuliza wa kwanza. Unafanya nini kwa hii nyumba ya mtoto wangu?
Nyumba ya mtoto wako?
Huku ni kwa mtoto wangu.
Ai, madamu, huku ni kwa mtoto wako?
Huku ni kwa mtoto wangu.
Hiyo sikuwa na habari.
Kinyash, wewe ndio ulichukua msichana wangu?
Yes. Si unajua, wacha nikuambie, ni mapenzi si mimi.
Hey, ati mapenzi.
Yaani ni love ilikuja ikaingia mahali tukapendana.
Na nakuulizaje Kinyash? Unajua mtoto wangu ameniexplainia how good you are.
Yes.
Kumbe mimi unakuwa unanidanganya, si ndio?
Hapana, hapana madam, mimi ni mtu mzuri sana. Hiyo kitu yote venye mtoto wako amekwambia, hizo zote ni ukweli. Mimi ni kijana mzuri.
Unakuwa mzuri huku, kwa kazini pia unanidanganya. Tunaenda na wewe trip. Kinyash, mshahara nimekuongeza.
Madamu umeniongeza.
Wale wengine kama sijawaongeza, si ndio? Si tulienda trip ya miezi miwili. No, tukaenda na tuka have fun.
Ilikuwa yes.
Ukinidanganya I'm the only one. Kumbe unakuwa unanidanganya hizi vitu zote.
Madam, sio hivyo, sio hivyo madam.
Nilikupea promotion.
Ulinipatia promotion madam. Lakini naomba tu uunderstand tu, uunderstand tu sababu kuna mahali inafikanga.
Hakuna mahali na understand. Hakuna mahali na understand. Hii kitu haiwezekani. Huwezi kuwa huku na ukue kule.
Lakini madam, elewa tu, elewa tu madam.
Wacha kuniambia mambo ya kuelewa.
Sababu kitu hata najaribu kukuambia ni ati angalia msichana wako venye anakaa.
Hakuna. Siwezi kukuandika kazi ni kuongeze mshahara. Ikifika wakati wa trip tunaenda na wewe, alafu unaniambia na nikikuja huku nakuta ni wewe uko huko.
Lakini
Tare rĩngĩ. Ni lini?
hata mimi sikuwa najua ni mtoto wako. Kama ningejua ni mtoto wako singefanya hivyo.
Lakini hata kama hukujua ni mtoto wangu, kwa nini ulikuwa unanidanganya? Kwa nini ulikuwa unachukua vitu huku ukimletea, si ndio?
Hapana, sikuwa nakudanganya.
Hata kama angekuwa mtoto wangu, si bado ungekuwa unafanya hivyo?
Nakuelewa sana kabisa madam, lakini ni understand tu ni mapenzi, ni love, ni ilifika mahali
Ah, haiwezekani. Haiwezekani. Na yetu inaitagwa nini? Yetu ni nini?
pia ilikuwa love, lakini kwa hiyo wakati. Alafu sasa I think pia situation zikabadilika, nikapatana na mtu at least pia naona future na yeye.
Sasa unaongea na nani sasa? Pesa zangu ndio unafanyia hii kazi, si ndio?
Yes madam.
Si nilikununulia gari?
Yes madam, ulininunulia gari.
Kwa hivyo mnakula raha mkiwa huku, mkiwa wawili, si ndio? Sasa fanya hivi, fanya hivi.
Yes.
Sijui venye mtaongea, utoke hapa. Utoke nisiupate huku.
Madam, lakini napenda msichana wako madam. Yani
Mimi sitaki kujua, sitaki upendo wenyu hainihusu. Utoke hapa, sitaki kukupata hapa, unasikia?
madam nakupata.
Wacha kuniita madamu, nimesema utoke. Stella, kuna kitu nataka kukuambia kabla.
Mom. Kidogo tu mom. Wacha kidogo ni serve mom.
Hapana. Hapana, kabla hata hujazipeleka chakula. Na wewe.
Mama, we unajua venye nimepika. Ah, babe.
Yes.
Wacha ni serve food. I hope mme get along. Mko sawa?
Kila kitu iko sawa.
Eh.
Sasa lakini kuna ka emergency kametokea kwa kazini.
Ay, please. Babe, see, we said this is our day.
Hapana. Yes, I know this is our day but kuna ka emergency na nafaa nikimbie sahi sahi sahi.
Babe, wacha nikwambie, I am very understanding. I'm an understanding girlfriend, but this one I'm not understanding. Wacha nilete food tukule. So, mom, ulikuwa unasema si inaweza kuwa na nini?
Hebu. Kocha kidogo.
Ni nini?
Stella, nakwambia ule mtu si mtu mzuri. Si mtu mzuri kabisa.
Nani?
Huyu unaniambia ati nikuje introduction. Tumekaa naye hapo. Na vile anaongea huyu mtu, hata nimemjaji, nimemwangalia, sijampenda.
Mom, dakika ngapi? Kwa nini nimekuacha dakika ngapi hapo?
Nimekuambia sisi, si mimi unadhani nimezaliwa jana kama wewe?
Sikatai, but honestly, huwezi judge mtu in 2 minutes.
Ule mtu si mtu mzuri. Unataka nikuambie? Unajua huyu mtu hata anajaribu ati venye atanipata.
Akupate aje? Si wewe ni mama?
Si anajaribu ati anipatie mapenzi. Venye tu tumekaa naye hapo, hata vile ananiangalia.
No, mama, I think you're...
Hapana. And this kind of men, they are not the right people.
No.
Mimi hiyo nao nimekataa. Stella, utalia siku moja.
Ebu ngojea kidogo. Mami, venye unitakii mazuri ama ni nini?
Hey.
Ni nini?
Stella,
Surely huwezi kaa na mtu dakika 2 na uniambie ati ushajua kenye anafikiria.
siwe ni mtoto wangu?
Hey.
Umeshaona nimekutakia mabaya? Nimekuambia ule mwanaume si mtu mzuri hata kidogo. Ule mwanaume si mzuri. Hakuna venye tunaweza kaa naye dakika 5 ananiambia hata mimi ananipenda. Na hata ile macho ananiangalia nayo ananifungia hivi macho, he's not the right man.
Aje. Ah, no, hivyo ndio Kinyash huongea hivyo.
No, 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 no. Those are the wrong kind of men.
No, I think you are misjudging him.
Stella, utalia siku moja. Utalia siku moja. Ukarera na uderie.
But mi nimemjua for long.
Ulie na unidilishe mimi.
Nimemjua for long. Seriously.
Do you know they hide their character till
Na wewe umeiona na dakika 2.
si mimi ndio nimekwambia mimi ni mamako na siwezi kukutakia mabaya. Stella, it's upon you. Na mimi ile siku utawahi pata shida, usiwahi kukuja kuniambia juu huyo kijana. Juu ukililia hapa, ulilie hapa na usikuje huko nyumbani. Sawa?
No.
Hata sioni haja ya kumpatia chakula.
No, sometimes wazazi pia naonanga ni kama it's like you're jealous of my life.
How?
No, seriously. No, because I have a guy I've told you and ananiprovidea and all that. I know what dad did to you, but hey, No, okay.
Mimi ni mtu nimetembea kwingi na nimeona wanaume.
Mom.
Kama kuna, wacha nikwambie Stella, unajua wasichana siku hizi hamsikizi wazazi.
Mom, tufanye hivi. Aki me I feel Aki have planned for this day. I have dreamt of this day. Tufanye hivi, mom. Give him another chance. Kaa chini na yeye, msikize, get to learn him. Hata muulize hata background yake. Umsikize, get to learn him. By then nitawapatia space. Hata hii food inaweza ngoja.
Stella.
No, please, mom.
Stella, mimi ni mama yako, si ndio? Eh? Wacha niende. But I hope umesikia.
Usiseme haukuambiwa.
But
Ndukanauge ndwerirwo, mimi nimekuambia.
umsikize, mom.
Ah, wacha niondoke. Kinyash, bado uko hapa?
Nilikuwa natoka alafu akaleta chakula akasema tu nikule.
Sasa unangoja nini?
Unajua pia sitaki ikae drama, sitaki kuonekana ni kama kuna.
Wacha nikuambie Kinyash.
Yes.
I think unacheza na akili zangu.
Hapana madam, siwezi.
Nilikuambia hauwezi kula kuku na ukule kifaranga.
Najua kabisa madam.
It's for you to decide.
Yes.
Na wacha nikuambie kitu moja. Mimi si mtu mjinga. Nikufunze miaka 4 yote ukule pesa yangu, si ndio?
Yes. Nashukuru sana madam sababu ya kunifunza lakini
Nikufunze, nikupatie kazi, nikupatie gari. Alafu ukuje ukule kifaranga. Haiwezekani. Sasa nataka utanirudishia pesa zangu za hizo miaka 4.
yes.
Do your calculation unirudishie. Jambo lingine, gari yangu irudi kwa parking.
Yes. Madam, hakuna haja ya overreaction madam.
Hey! Ni nini tuna Saa hii unaweza ni nini?
Hakuna haja overreact na hii mambo ni vitu tunaweza kasettle, tukae chini na tuongee. Unajua makosa hufanyika.
Wewe ulikuwa una overreact ya nini?
Kurudia makosa ndio makosa.
Wacha nikuambie.
Kufanya makosa mara ya kwanza sio makosa.
Nataka gari. Nataka kifunguo ya ofisi. Si unafungua ofisi? Uirudishe. Si wewe ni accountant?
Yes.
Kazi imeisha. And remember, do you know who I am? Si unanijua vizuri?
Nakujua madam.
Yeah? I own a gun.
Yes.
Kitu inaweza tendeka tu hivi karibuni. So be careful. Decide, make a decision right now.
Madam, mama, unajua venye tu nimesema makosa hufanyika, ama tufanye hivi. Unajua ni kukosea, nimekosea kitu sikuwa najua. So tunaweza fanya hivi kuliko hizo mambo zote. Tunaweza amua tu turudi pahali tulikuwa. Unajua tunaweza bado endelea kudate venye tulikuwa tuna date, tunaweza bado endelea kwenda ma outing zenye tulikuwa tunaenda ma outing, tunaweza
Eh?